Kutuandikia ujumbe kupitia 0683 80 29 66. Mambo yaweze kuwa mazuri kwelikweli, lakini pia kumbuka tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza kuendelea kutuandikia. Nimekuona Joseph Jonas Patrick, nimekuona pia Arnold Shirima. Anasema siamini, huyu Jonas anasema siamini kama wa kweli hawa waliofanya kitendo hichi ni Watanzania, inaweza kuwa hawa wakimbizi wanaoingia nchini kiolela. Msichana mdogo sana kuuawa kikatili kiasi hicho, serikali ichunguze kwa makini. Haya bana. Juma Semindo anasema inasikitisha sana kwa kweli, hawa watu wenye roho mbaya sijui wamejificha wapi, kila kukicha wanafanya mauaji. Lakini Bigi Mpiana, rais wa Bungo Explosive, anasema pia na yeye yupo na sisi, anatufuatilia vizuri kabisa. Na uendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Na mambo ni mengi, nimeona mchungu.
Eh.
Uganda nao harakati za uchaguzi zimeanza eh?
Ah, ukiacha Malawi.
Sasa
Ah, sasa mbona unashangaa?
Malawi bado ya pili endelea kutangazwa.
Bwana, Malawi ni siku ya pili matangazo na matokeo yanaendelea kutangazwa.
Bwana, Malawi unaambiwa Bingu Mutharika na Lazaro Chakwera wote wamejitangazia ushindi.
Wote ni marais kwa mujibu wao.
Eh,
Afrika ni yetu peke yetu hii. Sasa pale Uganda, miongoni mwa taarifa ambayo ina mfanano na Tanzania bwana, wagombea urais watakuwa na magari pia.
Vitendea kazi.
Watakuwa na vitendea kazi. Hizo mgombea urais hapa na nini hapa ni
jamani, hivi vyama siku hizi mbona kama kuanzisha watu wataka tuanzishe vyama vingi hapa eh?
wanaangalia juzi mgombea urais alikuja kufanya kipindi na Sam pale wakidandia mandinga yangu, akasema
Eh, ni balaa ndugu yangu.
sasa mimi nilikuwa wapi mimi?
Inawezekana mwaka 2030 idadi inaweza ikaongezeka.
Ah, mno mno mno.
Sasa mimi nilikuwa wapi nisijikite kwenye chama chochote. CCK nikaongea na Mwajojele, bwana sikiliza. 2030 ni mimi. Sasa pia wakati wa kukabidhi magari hayo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa kauli ambayo huenda imetafsiriwa na kila mtu anavyofikiri kuhusiana na yeye kumaliza muda wake. Yeye anaamini kwamba anamaliza miaka mingine mitano. Baada ya hapo anamwambia Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kwamba utakuja kuwa rais mzuri tu baada ya mimi. Kwa hiyo subiria, jiandae. Mimi nilikuwa nakwambia jana kwamba inawezekana ni kauli ya kumfanya mwaka huu aseme basi sawa, kama ule mzee wa wapi wa Zanzibar Wanasudi ambaye yeye amesema tumwachie kwanza Mwinyi amalize, mimi nitakuja.
Wa Zanzibar. Mzee Sule akapiga mpaka maombi kabisa.
Wala Mwinyi kwanza malizia mitano, mimi nitaanza mingine inayofuata. Kauli inaweza ikawa ina uhalisia kiasi gani? Anamwambia Kyagulanyi ambaye ni mpinzani wake mkubwa sasa hivi na anaonekana kuungwa mkono na vijana kwamba wewe tulia, mimi namaliza, wewe utaanza.
Yes, kwanza ukitazama ni kauli kwa kweli imechukuliwa na mitazamo tofauti kama ulivyosema. Na kwa unafahamu kwamba Rais Museveni ameingia madarakani tangu mwaka 1986. Ni kiongozi ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 81. Kwa hiyo amechukua taifa la Uganda kwa kipindi kirefu. Na kama unafahamu kwamba ni kiongozi ambaye kijana kipindi kile kuna vita ya Kagera ya mwaka 1978-79 alikuwa katika yale makundi au katika yale majeshi ambayo yaliungana na Tanzania kuweza kumtoa Idi Amin Dada. Kwa sasa amechukua nchi ya Uganda tazama tangu miaka 1986, huu ni mwaka 2025. Kwa kauli yake anasema kwamba hii anaenda kuwa ni ungo yake ya mwisho kuongoza nchi ya Uganda. Na kama unafahamu kwamba siasa ya Uganda takriban miongo hii, miaka hii 10 imetawaliwa kati ya Bobi Wine, kiongozi ambaye anawakilisha kizazi kipya cha vijana, mwanamuziki, na kiongozi ambaye anatajwa kwamba ameendelea kulinda misingi ya kiafidhina ya taifa la Uganda ambao ni Rais Museveni. Sasa kauli yake ya kujaribu kumwambia Bobi Wine kwamba tulia, kwani malize muda wangu utakuja kuwa kiongozi mzuri huko mbele ya safari, ndio imeibua maneno mengi sana.
Mzuri.
Sasa kuna siasa za Uganda kutazama zimekuwa zikitengenezwa hizo tunasema narrative au conspiracy kwamba Rais Museveni amekuwa kama akimwandaa mwanae. Na kwa ufahamu kwa mfano Jenerali Muhoozi amekuwa ni kiongozi ambaye akitumia sana mitandao ya kijamii, lakini vile vile amekuwa ni kiongozi ambaye kama anatajwa kwamba anaandaliwa kuja kushika nafasi ya urais. Kwa hiyo kauli ya jana ukiitazama na taifa la Uganda likiwa linaelekea kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo utafanyika mwakani mwezi wa kwanza, inatajwa kwamba imeenda kubadilisha taswira ya siasa za Uganda. Sasa je, hiyo kauli yake inaweza kawa na uhalisia kiasi gani?
Kwa sababu unafahamu kwamba mara zote Museveni alisha kutoa kauli kwamba yeye nchi hii hajaitoa kwenye sanduku la kura, ameipata msituni, amepambana mpaka amefikia pale. Kwa hiyo wanaotaka hawawezi kuipata kirahisi. Sasa kauli yake ukitazama ambayo anamwambia Bobi Wine kwamba kwa muda mrefu ukitazama amekuwa kuna uchaguzi akiwekwa kizuizini, ukitazama ukiingia kuna uchaguzi amekuwa kwamba akikamatwa. Sasa kwa kweli ukitazama Mtei imewaibua watu wengi sana, lakini kwa umri ukimtazama Museveni miaka 81, kwa unamuelewa vile vile kwamba ni kauli ambayo inaandaa tunasema succession plan, kwa maana kwamba mpango mpya wa kuandaa viongozi wengine na kuweza kuachia madaraka, kwa sababu ukishafika miaka 70, miaka 80, kwa kweli kuna masuala mazima ya uongozi lazima uweze kuandaa na kuweza kurithisha watu wengine. Sasa namna gani chama chake cha National Resistance Movement ambacho amekiongoza tangu mwaka 1986 na chama cha upinzani kwa maana kwamba National Unity Platform cha Bwana Kyagulanyi wanaweza kuingia katika uchaguzi. Na hii inakuja kutazama inajumuisha kwamba Afrika Mashariki katika mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa nchi tatu. Tanzania kutazama ambao uchaguzi utafanyika mwezi ujao.
Uganda.
Kutazama Uganda uchaguzi utafanyika mwakani Januari, na wenzetu hapa majirani zetu wa Malawi. Kwa sasa kauli yake na uhalisia kiasi gani inabidi tusubiri muda ambao utakavyoamua.
Tusubiri. Sawa bana, hayo ni ya Uganda. Tuangazie pia yaliyojiri sasa kwenye magazeti huko. Mambo gani ambayo muhimu.
Sawa sawa bwana. Bwana Mpina atamburuta kotini msajili na mwanasheria mkuu wa serikali.
Tena.